Askari is a noble job, ni kazi ya utume, ni mtu aliyekula kiapo kufa kukulinda wewe. Risasi ikipigwa hapa, sisi tutakimbia kwenda kule tujiokoe, yeye atakimbia kufuata risasi ili akuokoe wewe. Lakini CCM inawatumia vibaya. Kwenye dunia nyingine huko wanasema men in uniform. Akiingia kwenye gari kuna siti moja, wewe unanyanyuka umwache akae. Tangu 2015 sisi tukiwa bungeni tulipowatetea wakaongezewa posho shilingi 300,000. Tangu tutoke haijawahi kuongezeka. Na wanakopwa. Uongo kweli? Hadi mfuko wao wa kufa na kuzikana wanadhulumiwa. CAG ameukagua, wameiba mfuko wa kufa na kuzikana. Wanachanga hela ili akifa azikwe, wanaibiwa. Uongo kweli? Askari juzi wanaenda Wizara ya Mambo ya Ndani kujadili. Wizara ya Mambo ya Ndani inapaswa kujadili maisha ya askari, mishahara yake, posho. Wanajadili eti mama anatukana. Wizara ikageuzwa kujadili mama anatukana. Mbunge, mimi nimekuwa bungeni, mshahara milioni 12 kwa mwezi, leo milioni 18 kwa mwezi. Si posho ya siku ya mbunge 620,000. Tukiwa bungeni ilikuwa 420,000. Kulikuwa na posho inaitwa polio sitting allowance. Yaani mbunge hakai bure kuumiza makalio yake, lazima alipwe kwa kukaa. 420,000 kwa siku. Alafu askari anayetulinda analipwa posho ya chakula, ration allowance kwa mwezi. Alafu sisi tunayemtetea anatumwa kutuzuia. Amerogwa huyu. Sio bure. Na wanasahau na kuambia OCD, power is transient. Nenda usome hilo neno maana yake. Power is transient. Alikuwepo mtu anaitwa Mroto wakati wa Magufuli pale Dodoma. Anasema tutakupiga mpaka uchakae. Amestaafu leo, ni mlinzi kwenye kampuni ya Wachina. Anafungulia Wachina gate. Mbunge anafanya kazi miaka 5. Kiinua mgongo milioni 272 tulilipwa kipindi kile. Saa hizi ni 400. Badala ya kwenda kujadili maisha ya askari, hata warau wapate bima basi, akishambuliwa na jambazi, warau waende Aga Khan. Kwa sababu mbunge yeye akiumia anaenda India na Ulaya. Mbunge warau askari basi atibiwe Aga Khan. Hawajajadili hilo, ni kuwatuma tunaenda ukafanyie Heche fujo. Askari OCD mzima anakuja kuzuia barabara eti nisipite. Wewe ulipataje OCD? Wewe ulipataje OCD? Hutakiwi kuwa hata mlinzi wa nyumba 10. Kwa sababu huna ethics, hujui chochote kuhusu ulinzi. Unanizuiaje? Nimekosa. Wewe ni nani kunipangia mimi wapi wa kupita kwenye nchi hii? Tumefikia hapa kwa sababu ya hofu ya wanaokutuma. Wameshindwa kujibu hoja zetu, wanataka polisi ndio muwajibie hoja zetu. Wanashindwa kujibu hoja zetu, wanatuma vijana ambao wamewafanya fukara ili waturushie mawe. Wewe kijana, kungekuwa na kazi huko mgodini, unalipwa mshahara wako, unaenda kula kuku kwenye mechi ya Manchester Ulaya, unasubiri mechi ya Arsenal, usingetumwa kurusha mawe hapo. Wamekufanya maskini, hata kuingia kwenye kibanda umiza kuangalia mpira unahangaika na shilingi 100, alafu wanakutuma hapo. Unaenda nchi kama Singapore. Singapore ina square kilomita 600, nyie mna square kilomita 76,000. Per capita income ya mtu wa Singapore ni dola 64,000 kwa mwaka, milioni 180. Nchi ya tatu na dhahabu hii, nchi ambayo ina bandari tunategemea na nchi ya almasi, nchi ya makaa ya mawe, nchi ya Tanzania. Tukisema hapa Mungu anarudi, kiingilio shilingi 20,000, nusu hapa mtaenda motoni hapa. Nasema uongo? Nasema uongo? Alafu wanakutumieni hawa watu tuwastafishe. Miaka 63 inatosha. Uongo kweli? Inatosha. Wazungu wanasema you cannot teach an old dog new techniques. Huwezi kufundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda, haiwezekani. CCM ni jibwa zee limechoka, halina mbinu mpya. Uongo kweli? Tulipeleke lipumzike kama KANU ilivyopumzika. Tuanze upya maendeleo ya nchi yetu. Inawezekana. Na sisi tumesema tutabadilisha nchi hii, tutafufua viwanda, mtarudi kwenye kazi kwenye viwanda, tutarudisha migodi mikononi mwetu. Inakuwaje? Sisi kuna magari yanapita hapa ya IT, mnayaona?
Yanaenda wapi? Rwanda, Burundi.